Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2022, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la saba la mwaka C wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya sikukuu ya ukuru wa Mtakatifu Petro Mtume. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 5 aya kwanza hadi aya 4. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 13 hadi aya ya 19. Wazo letu kula leo linatoka Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi aya ya 19. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana. Wazo letu kuu, tunaalikwa kumkiri Yesu kuwa ni Kristo mwana wa Mungu. Leo tunaadhimisha sikukuu ya ukuru wa Mtakatifu Petro, ambalo ni adhimisho la cheo alichopewa Mtakatifu Petro na Yesu baada ya kumkiri. Mungu anapomtenga mtu ili awe mtumishi wake, hatumii vigezo ambavyo mwanadamu siku zote hutumia. Maana Mungu hatumii vigezo anavyotumia wanadamu. Na kama basi watu waliomjua Simoni Petro hawakutarajia kuwa angalichaguliwa na Yesu kuwa mkuu wa mitume. Basi tunapoadhimisha ukuru wake leo hii, tunapaswa kujua kuwa umwamba wake Simoni Petro ni ishara wazi ya umoja wa kanisa. Na pia tunapaswa kutambua kwamba kanisa limejengwa juu ya msingi huo wa mitume. Umoja wetu unazidi kuimarika mara tunapotambua kuwa imani yetu imejengwa juu ya msingi au juu ya mwamba wa mitume. Basi tuwe watu wa kumkiri Yesu siku zote za maisha yetu, ili Yesu aweze kutupa na sisi nafasi ya kuweza kumtumikia yeye katika maisha yetu hapa duniani. Simoni Petro anapomkiri Yesu, anatufundisha mimi na wewe tuachane na tabia ya kumkiri Yesu kwa maneno, wakati matendo yetu, maisha yetu, Ukristo wetu ni ule ambao haumpendezi Mwenyezi Mungu, ni ule ambao haumkiri Kristo, ni ule ambao unamfanya Kristo azidi kuteketea na kuwa chini. Basi tuondokana hali hiyo Sisi tumfate Kristo, sisi tumkiri Kristo kwa maneno na kwa matendo yetu. Huko tutakuwa tumekamilika na kuwa wafuasi wa kweli wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziende pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.